Politics, President William Ruto has told the Mount Kenya region to resist attempts by political leaders who want to dictate the region's political direction ahead of the 2027 polls. The president, in an apparent swipe at his former deputy Rigathi Gachagua, said he will not kneel down before any leader to gain support in the populous region. Apollo Kamau reports from Murang'a County.
Without mentioning him by name, President William Ruto took his former deputy Rigathi Gachagua head-on for what he termed as acting as a political gatekeeper for the populous Mount Kenya region, saying he will not bow down before Gachagua to win the region's support, while telling off Gachagua that he will not dictate the region's political direction in the run-up to next year's poll.
Sasa ati kuna mtu mwingine ananiambia ati lazima niende nimpigie magoti. Ati mimi nimpigie magoti nioshe sufuria na sahani kwake. Ati ndio nyinyi awaambie mnipigie kura. Mimi nataka niwaambie watu wa Sabasaba, magoti ni ya kupigia Mungu. Kunyenyekea ni kwa wananchi. Kura ni kuomba, sio lazima, na wananchi ndio wenye kusema. Ama si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wala anasema sisi ndio tutaamua.
Kuna siku umesikia mzee Kenyatta ama Kibaki ama Uhuru akijiringa ati yeye ndiye atatuamulia? Si walikuwa viongozi wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hatima ya mlima, hatima ya Murang'a, hatima ya Kenya na viongozi wa Kenya haitaamuliwa na mtu binafsi, itaamuliwa na Mungu mbinguni na kura ya wananchi.
The president, who made various stopovers in Murang'a County, where he inspected various projects for the region, among them markets and roads, said he does not require Gachagua's permission to access the region.
Ati ataamua nani atakuwa kiongozi. Ati nani ataamua nani tugunia, nani mudhamaki, sijui nani nini. Ati ataamua nani atachaguliwa. Ati hiyo hiyo ati mpaka hata mimi, ati yeye ndiye anapatiana ruhusa siku hizi kwa mazishi. Ati nani ataongea, nani ataongea. Sio ni ukumbavu?
The president further moving in to defend his allies, whom Gachagua has targeted for removal in next year's polls, calling them traitors of the mountain.
Watakuja hapa, mtawasikia, watakuja hapa, watakuja kutukana huyu mama. Oh, sijui, nasikia juzi walikuwa wanasema huyu mama akuja anipikie huko Sugoi. Mimi niko na bibi bwana. Si ndio? Niko na bibi anaitwa Rachel, anajua kunipikia. Huyu amechaguliwa na hawa wananchi. Kama ni kupikia watu, atapikia watu wa hapa Maragwa. Ama namna gani? Na watu wawache kutusi viongozi. Hawa ni viongozi wamechaguliwa na wananchi. Ama namna gani? Wewe kuja sema sera yako, wachana na matusi.
Na umefanya vizuri kuniongelelea kusema we uko na bibi anakuweza na anakupikia vizuri, anaitwa Lecho. Mimi niko na mzee wangu na this is my hometown. Anaitwa Peter Njoroge Maua na ndio naitwa wa Maua. Sasa nikiambiwa nikuje Sugoi haki utaweza bibi wawili? Njoroge naye ataachwa na nani?
Najua matusi umetukanwa vile sisi tunatukanwa, lakini tumesema tuitwe ngunia, tuitwe takataka, tuitwe watoto. Sisi tutakaa tukizingatia mambo ya mwananchi wa Mlima Kenya, sababu kura za watu wa hapa Shombo, Murang'a na Mlima Kenya, wenye kuamua ni hawa wananchi, na wataangalia utendakazi wa kila mtu.
Murang'a County, which is in the heart of central Kenya, reaping from the president's two-day tour after the president said the government will invest 27 billion shillings for affordable housing units, 6 billion shillings for roads, 2.5 billion shillings for markets, and 1.6 billion shillings for electricity. Despite a bitter fallout with his former deputy Rigathi Gachagua, whom they campaigned together in 2022, President William Ruto is shifting the narrative, presenting himself to the Mount Kenya region as a performer and a development-oriented leader with the hope of bagging the region's vote in next year's general election. Apollo Kamau, TV47 in Sabasaba, Murang'a County.